Sahal ibn Sa'd Sa'idi radiyallahu anhu فيما رواه البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. Kuhusu yatima, somo la kwanza, nukta ya kwanza muhimu nzito ni fadlu kafalati al-yatim, ni fadla ya kumkafili yatima, fadla, thawabu, malipo, ajri ya kumkafili yatima, kumsimamia yatima katika mahitaji yake. Sasa ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awahimize Waislamu walishughulikia suala la kumkafili yatima, akatutajia hadithi mbili takriban ambazo zinasisimua mwili na damu ya Muislamu. Unapoisikia hadithi hii inakupelekea kuangalia hadithi hii kwa undani katika maana, ili ukuingie katika moyo, uangalie kwa uwezo gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha kwenda kuitekeleza. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, ana, mimi, wakafilu yatimi, na yule anayemkafili yatima, fil jannati, nitakuwa naye peponi. Hili la kwanza. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakupa dhamana ya kuwa utakuwa peponi na yeye. La pili ambalo ndio sasa kubwa zaidi, salawatu rabbi wa salamu alayhi, akasema hakadha. Sasa kule kuweko katika pepo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam haitoshi, bali Mtume alayhi salatu wasalam akutajia thawabu nyingine kubwa zaidi ya kumkafili yatima, nayo ni thawabu ya suhbati nabii sallallahu alayhi wasallam, murafaqati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwamba utakuwa peponi pamoja na yeye. Wa ashara bisababati wal wusta. Mtume akizungumza maneno haya akaishiria kwa kidole hiki cha sababa tunachotolea shahada hiki, wal wusta, na kidole cha katikati, wa farraja bainahuma, na Mtume akaishiria kwa kuachia nafasi baina ya vidole vyake hivi viwili kwamba nitakuwa naye pamoja peponi namna hii. Hii ndio ishara aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule anayemkafili yatima. Hadithi ya pili ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, rawahu Muslim, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafilul yatimi, mwenye kumkafili yatima, lahu, wake yeye yatima huyo, kwa maana kwamba ni yatima anayehusiana naye, au li ghairihi, au yatima wa mtu mwingine yoyote ajnabi. Ana wa huwa, mimi pamoja na yeye mtu huyo anayemkafili yatima, kahataini, nitakuwa naye peponi namna hii, katika vidole viwili. Kadhalika kama vile mwanzo tulipotaja, akaishiria Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa vidole vyake viwili. Lakini hadithi ya Abi Huraira ishara imetolewa na rawi alhadith ambaye ni Malik ibn Anas, Imam Malik ni moja katika ruwati hadha alhadith, akaishiria na vidole vyake kutoa ishara kwamba hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo jumla ya hadithi hizi mbili tunatoka na faida na nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza ni fadhila ya kumkafili yatima, tawaelezeni sasa hivi maana ya kumkafili yatima. Nukta ya pili ni kwamba fadhila hiyo maana yake ni kuwa peponi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi amemchukulia mwenye kumkafili yatima dhamana ya kuingia peponi. Kuna watu ambao Mtume amewatolea dhamana ya kwamba wataingia peponi, lakini hii ni adh-dhaman bil wasf. Kuna adh-dhamanu bil ain au adh-dhamanu bil shakhs, na hii wakati wake ushakwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu ambao amewatolea dhamana kwa majina yao. Hadhi tusamma, inaitwa katika ilmu al-aqida ash-shahadatu ala wahidin au ala ainin bil janna, kumshuhudia au kumshuhudia mtu fulani kwa jina lake kwamba yeye ataingia peponi.
Hilo halitokei isipokuwa katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Man shahida lahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam bil jannati fanahnu nashhadu lahu bil janna ala shahadati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye Mtume amemtolea shahada kwamba ataingia peponi, nasi kadhalika tunamtolea shahada ya kwamba ataingia peponi kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Li'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ule ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala amepewa kwamba fulan fil janna, fulan fil janna, fulan fil janna kwa majina. Kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwingine aliye na authority, nguvu hiyo hamna. Sasa iliyobaki ni dhamana ya kuingia peponi bil wasf, kwa sifa. Yani kuna sifa maalum imestaja salawatu rabbi wa salamu alayhi. Muislamu akiwa na sifa hii, Muislamu akiwa na sifa hii, Muislamu akifanya hivi akifanya hivi, dakhala aljanna. Hii ndio dhaman bil janna, lakini bil wasf. Kwa hivyo ni ufanye bidii ile sifa uwe nayo. Sasa sifa ile akiikubali Allah subhanahu wa ta'ala, akaipokea, ikawa imetakabaliwa mbele ya Allah jalla jalalu kwa rahma yake subhana jalla fi ula, na wewe kadhalika utakuwa min ahli janna. Sasa miongoni mwa wale waliopewa dhamana ya janna bil wasfi ni huyu ambaye anaitwa kafilul yatim, mwenye kumkafili yatima. Kumkafili yatima maana yake ikhwan ni kumsimamia yatima katika mahitaji yake. Wanazuoni wanatuambia kwa jumla kuna namna mbili ambazo waweza kumsimamia yatima. Namna ya kwanza ndiyo ambayo inayojulikana sana kwa watu, inafanywa katika miji mbalimbali ikiwemo mji wetu hapa na kwingineko na kwingineko, ni kule kwamba mayatima wanachukuliwa wanawekwa sehemu moja katika nyumba ambayo inakuja kujulikana, nyumba ile inaitwa Darul Aitam, nyumba ya mayatima. Kisha wanasimamiwa wale mayatima hapo, wanaangaliwa katika mahitaji yao. Yule msimamizi wa ile nyumba sasa ende akaangalie kwa watu nani ambaye aweza kumsimamia, au yeye mwenyewe kama ana uwezo wa kuwasimamia wale mayatima katika chakula chao, katika mavazi, katika mabit, katika masomo na mengineo. Yote hii ni kafalatul yatim. Na kazi hii ina mtihani wake na ina changamoto zake nyingi. Wale ambao wanasimamia zile durul aitam, nyumba za mayatima, wanajua changamoto zake, na ina ijabiyat na ina salbiyat, zinajulikana. Namna ya pili ya kumsimamia yatima ni kumsimamia yatima akiwa yuishi pale anapoishi. Baadhi ulama wanasema na namna hii ndiyo inayopendekeza zaidi, na changamoto zake hii aina ya pili ni changamoto kidogo kulinganisha na ile ya kwanza, kwa maana ya kwamba yatima ameondokewa na babake, amebaki waishi na mamake. Sasa wewe ukenda kumsimamia yule yatima akiwa amebaki pale pale katika nyumba ya mamake, baada ya kuondokewa na baba, wewe ukenda au ukapeleka salamu kwa yule mama ukamwambia, mimi kuanzia leo yale majukumu ya yule baba nitayasimamia mimi yote. Kwa hivyo wewe mama baki hapa hapa, mimi nitamsimamia mtoto pamoja na huyu mama. Ile nyumba kama ni ya kukodisha, yule mama hana haja ya kutoka. Kwa hivyo yule mama ashapata makazi, mtoto wake ashapata pahala pa kukaa, na unamsimamia katika mahitaji ya chakula, unaleta ration pale, mtoto unamsomesha, mama unamwangalia katika mahitaji yake, kama vile ambavyo lau yule baba angelikuwa hai angeendelea na ile kazi ya kuifanya. Hii ndiyo kafalatul yatim. Na kama nilivyowaambieni hapa nyuma, baadhi ahlul ilmi wameitanguliza huu uslubu, wakasema ni aula zaidi kwa sababu ndani yake kunapatikaniwa faida mbili, kwamba itakuwa humwangalii yule mtoto peke yake ambaye ni yatima, bali ihsani na fadhila na malezi na kuangalia kutamfikia mpaka yule mama ambaye ni armala. Na yule mama armala yuko kadhalika katika orodha ya wale watu watano waliotajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa umepata thawabu mbili. Kwa hivyo utakuwa umeingia katika ile hadithi tumeisoma katika darasa iliyopita, as-sa'i Ala almiskin wal armala, yule mwenye kusimama kumzungukia maskini na kumzungukia mwanamke armala mjane, kalmujahidi fi sabilillah, ni kama anayepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalqaim alladhi la yaftur, wa ka madha asaim alladhi la yuftir, na ni kama mwenye kusimama usiku bila kuchoka, na kama mwenye kutoa mwenye kufunga bila ya kufungua somo yake. Lakini haya nimeyataja kwa faida. Muislamu anapopata nafasi yoyote ile, kama aweza kumsaidia yatima ambaye yuko katika Darul Aitam, hiyo ni kafalatul yatim. Na kuna nidhamu nyingine ambayo inapatikana katika baadhi ya nchi kama vile mamlaka Saudia, imetiliwa mkazo zaidi hii nidhamu ya pili, nidhamu ya kwamba yatima asimamiwa pale alipo anapoishi, ili ihsan na khairi na fadhila imfikie mpaka yule mama. Inafanywa zaidi katika nchi kama hizi, lakini zote mbili zina khairi. Yoyote ambayo mtu Muislamu aweza kuitekeleza na kuifanya, basi Waislamu wanahimizwa kuifanya. Kama hujui yatima anapoishi nyumbani, basi kuna mayatima katika Darul Aitam. Kuna njia mbili waweza kumsaidia, ukapeleka msaada wako moja kwa moja ukapata wale mayatima, au ukasema mimi kuna nataka yatima moja au wawili niwe nawasimamia mimi katika shughuli zao fulani na fulani na fulani, katika masomo yao, katika mahitaji yao, katika kadhaa katika kadhaa. Aje mwingine achukue mayatima wawili, aje mwingine achukue mayatima wawili, na kadhalika na kadhalika. Hadhihi tusamma kafalatul aitam. Mayatima wakisimamiwa katika nidhamu hii ambayo amepanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa si wanyonge tena katika mujtamaa wa Kiislamu.